La tatu tu pia tumekuwa tunaona kutakaswa kunatafuta nini kwetu. Tukaona kutakaswa kunatafuta sisi kanisa kurudishwa kwenye neno. Na tunarudishwa kwenye neno kwa sababu tuliliacha neno. Tumeenda tukakaa mbali na neno. Na neno tukalitupa, tuliona tukajenga misingi yetu kwenye mambo mengine ambayo sio kwamba hayamuhusu Mungu, lakini shetani alipenya huko, na kwa sababu watu hawajui kama shetani alipenya katika hayo, tulijifunza tukasema shetani hawezi kupenya kwenye neno akaligeuza akalibadilisha. Ndio maana hata alipoenda kumjaribu Yesu hakuweza kuligeuza neno. Hata alipomjaribu hao alisema lile lile ambalo Mungu alisema, hakwenda kumwambia mambo mengine, ila aliongeza la kwake. Na kwa Yesu pia alisema sawa sawa na neno ambalo limeandikwa, hawezi kugeuza. Lakini tukasema kwenye unabii, kwenye maono, kwenye ndoto anageuza. Alikaa kwenye mapepo, mapepo walikaa kwa wale manabii 400 ambayo walimtabiria Ahabu, kwea Ramoth Gilead utafanikiwa. Ni mapepo walikaa ndani yake, ndani ya wale manabii. Sio kwamba wale manabii walikuwa sio wa Mungu, walikuwa ni wa Mungu, lakini mapepo yalikaa ndani yao. Na kwenye unabii mapepo yanaweza kumgeuza mtu, na ndiyo maana yaliweza hata yakawachukua manabii 450, so 850 wakampeleka Jezebeli akawachukua. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba tukizungumza habari ya unabii ya manabii, wanaweza wakatumika na shetani saa yoyote, na wanaweza wakawa vyombo vya shetani saa yoyote. Lakini mtu yoyote aliyekaa kwenye neno, huyo ni mwamba, hakuna kinachoweza kumtikisa, kwa sababu neno limesimama, limehakikishwa na liko imara. Na mimi uimara wangu mimi kama kanisa hautokani na kitu kingine chochote isipokuwa neno la Mungu. Kwa hiyo tunatikiswa ili turejeshwe katika neno, ili msingi wetu wa mahali ambapo tulijengwa nao wote turudi tukakae pale. Kwa hiyo tukaona hiyo ndio sababu kwamba kutikiswa sio kwamba tumechukiwa na Mungu. Kwa hiyo nikisema kutikiswa, kuna wengine watapita mambo magumu mabaya, lakini sio kwamba tumechukiwa, sio kwamba hatutakiwi, sio kwamba ametuacha, ila anataka kuturudisha kwenye msingi. Kwa hiyo lazima abomoe bomoe kule mahali tulikojikita, tulikofungua zile bolti zilizotufungia kule na kila kitu, na msingi ule ubomolewe, na ukishabomolewa mimi niingizwe mahali ambapo nilitakiwa kwenye neno. Kwani msingi wa lile neno, yale maneno ambayo nilikuwa nayo, hayo yote ambayo nilijenga msingi wangu hapo, yote yabomolewe, nirudi kwenye msingi wa neno. Alafu sasa kuanzia pale, kisha kaa kwenye msingi wa neno, utajua namna ya kupambanua, utaweza kupambanua. Tulijifunza tukasema kwamba mapepo ya utambuzi yanafanya kazi kama yani wanafanya kazi wakiwa inafananishwa na roho ya upambanuzi. Sasa roho ya upambanuzi, roho ya kupambanua inatoka kwa Mungu, lakini pepo la utambuzi kwa hiyo pepo la utambuzi ni roho ya shetani. Kwa hiyo sasa hivi kanisa tunaona kwamba limechotwa na linapokea taarifa kutoka kuzimu, kutoka kwa shetani bila kujua, ili mradi tu kilichotambuliwa kwangu ni sahihi, haina maana ile roho inayotenda kazi katika utambuzi huo ni ya Mungu. Kwa hiyo taarifa inaweza ikawa sahihi, lakini haijatoka eneo sahihi. Na kama chanzo chake sio eneo sahihi, ina maana ile taarifa sio sahihi. Kama nimeeleweka hicho Kiswahili, taarifa inaweza ikawa sahihi, lakini kama imetoka kwenye chanzo ambacho sio sahihi, taarifa ile inakuwa sio sahihi, kwa sababu taarifa hiyo haijatoka kwenye chanzo sahihi ambacho ni cha Mungu. Kama ni pepo la utambuzi ndiyo limetamka hayo, hata kama yaliyotamkwa yamebeba ukweli ndani yake, lakini haina maana ya kwamba basi ni taarifa sahihi. Kama jinsi ambavyo shetani, nataka uweze kuelewa kwamba shetani alipozungumza na Hawa alimweleza yale ambayo Mungu alisema, lakini maneno yale yalitoka kwenye chanzo kisicho sahihi. Na kwa sababu yalitoka kwenye chanzo kisicho sahihi, yalimbadilisha Hawa na yakamuingiza kwenye mkondo usio sahihi.
Kwa hiyo ndio maana nilisema kwamba mtu unaweza ukawa, shetani anaweza akakutengenezea mazingira ya kupata kazi katika mahangaiko hayo, mahali tumeinvest mioyo yetu, kazi, ndoa na kadhalika. Lakini kwa sababu tu jambo hilo ambalo nimelipokea halijatoka kwenye chanzo kilicho sahihi, mwisho wake hautakuwa mwema. Ndio maana unakuta kwamba leo hii watu, sisi kanisa, achana na wale ambao hawajaokoka, sisi kanisa tunahangaika kwa vitu tulivyo navyo ambavyo tumevipokea kwa kupitia mkondo usio sahihi, pamoja na kwamba utabiri ulikuwa sahihi. Kwa mfano, labda nitoe mfano unaweza ukanielewa. Nikasema kwamba Christina Bandiko, ninaona kuna kazi iko mbele yako, unaenda kuajiriwa kwenye ofisi kubwa sana, na unaenda kupata ile kazi, na ile kazi itakuinua sana. Lakini anayesema ndani yangu ni pepo la utambuzi. Lakini ni kweli kwamba jambo hilo liko kwa upande wa Mungu, liko. Sasa Bandiko atachukua kile ambacho nimesema naye, atakwenda nayo, atafanyia kazi. Akipata kazi atasema Mungu ameniona. Lakini nani alisema? Nani alipeleka hiyo taarifa? Ni pepo. Ni pepo. Sasa pepo kupeleka taarifa na kazi Christina akaipata, haina maana kwamba ile kazi itakuwa salama kwake. Sasa vurugu ya kazi ile itatokana na chanzo cha taarifa yake. Usalama wa taarifa yake itatokana na chanzo cha taarifa. Usalama wa kazi yake itatokana na chanzo cha taarifa ile. Kama ile taarifa aliyoipokea imetoka kwenye chanzo sahihi, ni Roho wa Mungu amesema, kama jinsi ambavyo anaweza kusema, basi kile ambacho Christina atakipata, hiyo kazi akiipata, itabeba baraka, itabeba ustawi, haitamtoa Christina kwenye mkondo wa Mungu. Lakini leo hii sisi ni mashahidi, mpaka tunahubiri kanisani ya kwamba watu wengine wamekuwa wanafunga na kuomba kabla hawajapata kazi, lakini wakishapata kazi, kazi inakuwa kikwazo. Sasa mtu huyo akatafute chanzo cha maombi aliyofanyiwa, chanzo cha taarifa aliyopokea, chanzo cha mikono aliyowekewa, chanzo cha, yani vyanzo. Vyanzo ndio vina determine mwisho wa mtu. Mwanzo ndio unasema mwisho wa mtu. Sasa ule mwanzo nao unabeba chanzo, kwamba ni chanzo kipi ambacho kimeweza kuachilia hiyo taarifa. Ndio nimetoa mfano huo. Utatabiriwa kwamba namuona mume wako anakuja, mume wako ana gari, namuona mume wako ana kazi hii, namuona mume wako sijui hivi, namuona mume wako hivi, namuona hivi, namuona hivi, ni mnene, yuko hivi, ni mweusi, namuona hivi, namuona huyu anakuja, huyu anakuja, huyu anakuja. Kabla mwaka huu haujaisha utaingia kwenye ndoa. Nikiondoka neno nasema jamani, si nikiwa wasichana wengi nikiondoka moyo nasema sasa. Ni kweli huyo mwanamume atakuja, ni kweli ndoa itafungwa, lakini ndoa hiyo itakuwa ndoani. Ndoa hiyo itakuwa shida. Inafika mahali kwamba haikaliki. Nyumba inakuwa chungu, mume mchungu, nini nini. Sasa Mungu hampi mtu kitu cha namna. Sasa kule kile chanzo kwamba shetani ameingilia kati, taarifa aliyokuwa nayo Mungu ndiyo ambayo shetani aliifanyia kazi ili kumuondoa mtu kwenye kile alichokusudiwa. Yamkini kwamba ni kweli kazi hiyo ingemuinua Christina sana na angefanyika baraka kwa ufalme wa Mungu. Lakini sasa shetani ili aweze kuzuia, anapeleka uharibifu kabla. Kwa hiyo ule uharibifu unaenda, Christina atahama kanisani, ataondoka katika wokovu, itakuwa hivi na hivi, ama atakaa katika wokovu na ndio ataanza ujeuri. Hawa nao, yani tangu nimepata kazi hawaoni mtu mwingine, wanaona kwamba ni mimi tu, si nini nini, ujeuri na mambo mengine mengi. Haya ni mifano natoa, lakini kumbe shida ni nini? Ni chanzo. Sasa ni maeneo ambayo tunatakiwa kuwa makini sana, ndio maana Tunatikiswa ili kuweza kujengwa kwenye msingi wa neno. Ukijengwa kwenye msingi wa neno, shetani hawezi kuja. Sio kwamba haja, atakuja, lakini hawezi kuja akakuondoa kwenye msingi ule. Ila anachofanya, atakutengenezea mazingira kwa mbali ili wewe mwenyewe uondoke kwenye neno. Hivyo ndivyo inavyokuwa. Lakini kwenye unabii, kwenye ndoto, sijui kwenye, anapenya humo ndani kwa ndani, anazungumza humo, anasema. Na watu wengi sasa waliokoka wameshikiliwa na taarifa zilizotoka kwa pepo la utambuzi na sio kwa Roho wa Mungu katika roho ya kupambanua. Na ndiyo maana kila kitu cha kila mtu aliyeokoka kina matatizo kwake. Hata wokovu wenyewe una maswali na matatizo kwake. Kila kitu kinajenga, yaani kila kitu mtu anajionea taabu tu, mpaka mtu anatamani kuweza kurudi kule alikotoka. Bwana Yesu asifiwe sana. So tunajengwa katika msingi wa neno, ndio maana tunatikiswa, kwamba kutikiswa kwetu kunatafuta hayo. Na pia kutikiswa kwetu kunatutaka tumuondoe Mungu kwenye box tulilomweka, kwamba kila mtu aliyokoka anafikiri kwamba anamudu Mungu. Hatumudu Mungu sisi. Tumeondoka sisi tukakaa nje, tukamweka yeye kwenye box. Kwa hiyo tukasema nikitaka kukubeba nitakubeba, nisipotaka utakaa. Nikitaka kufanya hivi nitafanya, nisipotaka na kufungia hapo. Nikitaka kufungua niseme na wewe nitafungua, kama sitaki usinitafute. Kaa hapo ndani. Ni kama vile umebeba kuku ndani ya box. Lakini sivyo inavyotakiwa. Kwa hiyo tunadhani kwamba tunaweza tukamudu Mungu, lakini kwa taarifa ni kwamba hatuwezi kumudu Mungu. Tukimjua Mungu na hatuwezi kumjua, ndio maana hichi kipengele cha kwanza kinasema tunarejeshwa kwenye msingi wa neno. Tutamjua Mungu kupitia neno lake. Tutajua uweza wake sio katika nguvu ya kunifanyia mimi mema, bali katika ile nguvu yenye uweza wa kuniingizia mimi hofu na heshima juu ya Mungu, ili niweze kumuona Mungu kwa sura nyingine, na nikisogea karibu yake, ama kila ninapoishi niwe ni mtu wa kutetemeka kila nilisikiapo neno lake, kama alivyosema katika Isaya sura ya 66 kwamba mtu yule nitakayemtazama, nitakayemwangalia, yule anayepondeka na kutetemeka alisikiapo neno langu. Lakini ukiangalia kanisa limezoea neno, yani kama vile naona kama halina maana tena kwangu. Sasa tunarejeshwa kule kwenye neno kwa sababu Mungu tuweze kumjua kwa thamani yake, kwa sababu Mungu amepoteza thamani yake kwa walio wake, kama jinsi ambavyo alipoteza thamani yake kwa taifa la Israeli, poteza thamani yake kwa Mafarisayo, na amepoteza thamani yake kwa kanisa. Kwa hiyo anatufanyia haya ili basi tuweze kurudisha thamani yake. Nikisikia Mungu, nikisikia Yesu, niogope, kwa sababu yeye sio wa kawaida. Lakini leo mtu hataki kusikia habari za Mungu tena, anaweza akatukana na kutukana za wewe nini bwana, wewe unajifanya mlokole, wewe unajifanya tu umezama sana bwana, sisi tuna miaka mingi, wewe umeokoka juzi, utakutuambia nini? Eti ni mtu aliyeokoka huyo? Si ni mtu aliyemzoea Mungu akamweka kwenye box. Kwa hiyo anachukua miaka yake mingi aliyokoka ndio anaweza kumwambia mtu kwamba wewe umeokoka juzi, alafu unajifanya kwamba unaenda spidi. Spidi zako zitaishia ukingoni bwana. Sisi bado tuko tunadunda, wewe unajifanya kwamba ndio unaenda spidi. Hebu kaa chini utulie bwana, usituletee letee. Sasa haya anasema na mtu, lakini ni dharau kwa Mungu. Ni kwa sababu mtu amheshimu Mungu kwa sababu hamjui Mungu. Lakini ukimjua Mungu, mbona unapoamuka hakuna mtu atakwambia anguka. Ule mwili wenyewe unakosa nguvu ya kusimama mbele za Mungu. Jambo hilo mimi nililithibitisha siku nilipochukuliwa kupelekwa mbinguni. Yaani hilo ndio nilitoka hapo nikasema mtu asinidanganye. Hivi watu wanarukaruka madhabahu na kufanya nasema hawajakutana na Mungu. Ukikutana na Mungu utapomoka kifudifudi. Ukikutana na Mungu utapomoka kifudifudi. Kama jinsi ambavyo nilikosa nguvu ya kusimama mbele yake.
Yaani nilikuwa na pale nashikiliwa na malaika, nashikiliwa, siwezi kusimama mbele yake. Niliondoka kwenye safari hiyo nikijiuliza maswali, wanawezaje watu sijui, naomba huko nisiende, naomba nisiende huko. Lakini tunazungumza habari ya nini? Kumuondoa ama kumtoa Mungu kwenye boksi, kwamba siku utakutana naye ambaye mtikisiko huu ndio unakuja kutukutanisha sisi na Mungu, kwamba uweze kumjua Mungu katika uhalisia wake na katika thamani yake, kwamba ukimjua Mungu utampa thamani yake. Amen. Na tuliangalia mifano mingi ya taifa la Israeli walivyomzoea Mungu na wakapigwa sana, wakafa sana, na hata ikafika mahali wakanyang'anywa na sanduku la agano. Tukaona ni jinsi gani na wale ambao walinyang'anya Mungu akajidhihirisha pale kwamba ni Mungu mwenye nguvu, wakatetemeka, likipelekwa anasema tuondoleeni, hatutaki, tuondoleeni. Wanamwogopa Mungu wakati watu wake hawamwogopi. Kwa hiyo ndio wakalichukua wakalipeleka, likachukuliwa na wale watu wa wapi Ramoth Kiriath walipo Kiriath Yearim ama Ramoth Kiriath, wakalichukua sanduku lile wakaliweka kwao, lakini ikiwa bado hawajamheshimu Mungu, na Mungu akanyamaza tena. Yuko na wao lakini amenyamaza. Huku watu wanasema ondoeni sanduku, ondoeni sanduku, ghasia kila mahali, ya huyo Mungu mpelekeni kwa wenyewe. Anafikishwa kwa wenyewe, hawamtaki, hawamheshimu. Kwa hiyo katika hali ya namna hiyo tukaona ni jinsi gani ambavyo Samueli ndio akawaambia ondoeni hayo mambo yaliyoko ndani yenu ili mumheshimu Mungu. Na ndipo sasa tukaona nini kilitokea baada ya hapo. So tunatakiwa kumtoa Mungu kwenye boksi na mengine ambayo tulijifunza, lakini tukaingia kwenye kipengele cha mwisho ambacho ndio hiki tunachokwenda nacho, jinsi ya kuepuka mtikisiko huu, kwamba sasa sisi tunatengenezwa katika misingi ili tuweze kuepuka mtikisiko huo, kwamba tukitoka hapa, jamani, niwe nisikie zile nyimbo zinaimba asubuhi, nisikie nyimbo zinaimba ndani yangu, nikae nione malaika wale kule milimani wanatembea na naimba na waona wanacheza, nisikie nyimbo mpya zikiimba ndani yangu, kwamba niwe tayari nimeshalala kwenye kifua cha mtu. Asiondoke Prayer Summit hapa siku ya leo akiwa bado yuko kama alivyokuja. Hilo ndio nawasihi kwa rehema zake Mungu na kwa neno lake. Amen. Basi tunaingia kipengele hichi ambacho jinsi ya kuepuka mtikiso. Tuliona tujenge tabia binafsi ya kuwa na ushirika na Mungu, na ushirika tulisema sio fellowship bali ni communion, ushirika usioachana. Na tukasema ya pili, uwe mtu wa kusoma neno la Mungu kwa maana Biblia na kutafakari neno ili lijae kwa wingi ndani yako. La tatu tukaona nijenge tabia ya kuwa na shauku na kiu ya kumtaka yeye Mungu. Kwa hiyo tunaingia katika hapo ndio tulimalizia. Kwa hiyo tunaingia katika kipengele cha nne. Katika kipengele cha nne tunaangalia jenga tabia ya kuishi maisha matakatifu. Jenga tabia ya kuishi maisha matakatifu. Mimi ambaye niliyeokoka na nijihesabu nina muda gani katika wokovu? Nijihesabu nina miaka mingapi katika wokovu? Ili basi nione na jitihada gani ambazo zimefanyika kwangu kuhusu bidii yangu mimi ya kuendea kuishi maisha matakatifu. Tunajua ni hatua na tunaona ni hatua. Mtu anatolewa katika hatua moja na safari inakuwepo, inategemea mtu yuko kwenye hatua ipi katika safari hiyo ili kuweza kuingizwa katika hatua hii ya kuishi maisha haya matakatifu. Lakini sasa ni kipindi ambacho mtu anatakiwa ajitafakari. Mimi kwenye wokovu wangu nina muda gani? Na muda wangu wa kwenye wokovu nimeutumiaje? Nimeishi vipi? Nina muda gani kwenye wokovu? Kwa maana miaka mingapi? Miezi mingapi? Na muda huo na ambao nimekuwa nao kwenye wokovu nimeutumiaje? Ukipata kuyajibu maswali haya utaweza kujitambua.
Nina muda gani kwenye wokovu na nimetumiaje muda wangu kwenye wokovu, wakati naishi kwenye wokovu ama katika maisha yangu ya wokovu? Kwa maana kwamba hapo ndio nitajua kwamba mimi nilikuwa mzembe, mimi nilikuwa sijamaanisha, mimi nilimkosea Mungu kwa sababu nilienda varuvaru, mimi nilikuwa napuuzia, mimi nilimdharau Mungu, ama mimi nilikuwa na bidii nikasogea, ama mimi nilikuwa hivi na vile. Kwa hiyo nitajipata kwenye majibu yangu ya hivi. Na ukijipata kwenye majibu yako, ndiyo maombi yako utakayoyaomba leo. Amen. Ndio maombi utakayoyaomba leo, kwa sababu mahali nilipokuwa nimeshikiliwa ndio natakiwa nitoke sasa, ili niweze kuingia ninapotakiwa kuingizwa. Moyo wangu hauwezi kuondoka kwa sababu naweza nikasema sema tu. Lazima nijitafute kwanza, nijipate, ndiposa nikienda mbele zako naenda nikiwa najua mimi niko wapi. Si tuliambiwa hataki tena toba jamani. Kwa hiyo sisi hatutaki kwenda mbele zake na toba, tunataka maungamo tuende naye. Sasa na maungamo maana yake nini? Nimejitambua kwamba nilikuwa mahali fulani. Kwa hiyo mimi naungama kwa hayo, alafu naomba sasa niingize sasa, niongoze sasa, nitendee sasa katika mtazamo wako. Kwa hiyo tunaona kwamba mimi natakiwa niyaishi, nijenge tabia ya kuishi maisha matakatifu. Maisha matakatifu hayaji kwa maombi. Lakini hilo nilirudie kama nilishalisema sijui. Maisha matakatifu hayaji tu kwangu kwa sababu ninaomba. Kama ni hivi, kila mtu anayeomba angekuwa mtakatifu. Lakini kwa sababu sio maombi yatafanya mimi niwe mtakatifu, bali ni tabia nitakaokuwa nimedhamiria kuijenga, na nikishaijenga ndani yangu nianze kuitendea kazi. Sitakuwa mtakatifu na kamwe sitaingia kwenye utakatifu kwa sababu mimi ninaomba sana. Sijasema watu wasiombe, lakini nafundisha kitu chengine kwa kutaka kukusaidia. Yamkini ulikuwa unajitahidi lakini unashindwa, ama unakaa kwa hali fulani alafu baada ya muda fulani umeshakiuka tena. Sasa uelewe kabisa kwamba kuingia ama kusogea ama kufikia katika hatua fulani ya utakatifu ni mchakato. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinatakiwa kitendewe kazi. Sasa watu wanaomba alafu hawako tayari kutendea kazi, na kwa sababu hiyo inakuwa ngumu kuingia kuweza kuyaishi hayo maisha ambayo ni matakatifu. Lakini hata nikiomba lazima nichukue hatua mimi mwenyewe. Tumesema kwanza unajitafuta. Ukishajitafuta ukajipata, uangalie maisha yako ya wokovu, muda huo umeutumiaje, ndio utajijua uko wapi. Ndio hapo sasa unakuja kutaka kuanza kujenga tabia ya maisha matakatifu. Pale sasa baada ya kufunga ukurasa huo kwa maombi, ndio unafungulia ukurasa huu sasa. Na ukurasa huu utakaofungulia ni mimi. Ni mimi. Mimi ndiyo nitakayeweza kusababisha utakatifu kakaa ndani yangu. Kwa sababu utakatifu hautafutwi kwa maombi ili unijie. Huo upo. Ndio maana alisema imetupasa tuwe, kwa sababu alishauachilia, kwa sababu yeye ni mtakatifu. Sasa kwa sababu upo, kumbe kazi ni ya nani? Kazi ni ya kwangu. Na sisi tuliokoka tumekuwa wavivu, ama kwa namna moja ama nyingine tumeshindwa kufikia hiyo hatua, kwa sababu tunasubiri tuletewe utakatifu. Hautakuja. Kwa hiyo nasubiri uletewe, mtu anaomba alafu anasubiri uje, hautakuja.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hautakuja kwa sababu tayari upo. Na maisha hayo matakatifu ndiyo peke yake yanayoweza kukufanya ukaishi na Bwana. Ndio peke yake yanayoweza kumruhusu Roho Mtakatifu akabakia ndani yangu. Kumpokea Roho wa Mungu ni rahisi, lakini kukaa naye ndiyo pana kazi ambayo tumeshindwa, kwa sababu hatujakubali kujenga tabia ya kuyaishi maisha matakatifu ili Roho wa Mungu aweze kukaa kwenye makao hayo. Sasa sisi tunafikiri ya kwamba Roho wa Mungu atakaa ndani kwa sababu mimi nimeokoka. Hapana. Makao yake yana jinsi ambavyo yanatakiwa yawe. Huwezi kuchukua wanafunzi wa huko shuleni huko ukawapeleka kwenye chumba cha upasuaji ukawaambia kaeni hapa ndio darasani, alafu uanze kuwafundisha A, E, I, O, U. Haiwezekani, kwa sababu sio eneo lao na sio eneo sahihi kwao. Kwa hiyo kuna eneo ambalo linatakiwa litengenezewe mazingira ya kuwawezesha watoto hao waweze kukaa hapo, ndipo waweze kufanya ama kufanya yale wanayotakiwa kufanya, kwa maana kusoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa jinsi hiyo tunatakiwa kujenga hiyo tabia ambayo itaruhusu sasa Roho Mtakatifu aweze kuwa na makao ama aweze kuyapata makao hayo, aweze kukaa. Kwa hiyo amekuwa na kazi ya kuingia na kutoka, kuingia na kutoka. Nikiomba haya anasema labda leo amebadilika, haya ngoja niende. Mara ghafla anashangaa, uwi, baada ya maombi, baada ya muda fulani, huyo kinywa kishakuwa na mambo mengine, tabia yake, mwenendo wake mwingine, hiki kimeenda hivi. Mwisho anashindwa, anakaa, anajibana huku kumechafuka, anajibana huku kumechafuka. Mwisho anaona jamani, nyumba hii hapana, anatoka nje. Anakaa huko nje anasikilizia, utafanya nini tena? Sasa hayo sio maisha yetu sisi. Maisha yetu sisi tuliokoka tunatakiwa tujenge hiyo tabia. Kila mtu anatakiwa aijenge hiyo tabia ndani yake, na hakuna mtu atakujengea. Huyo Roho wa Mungu mwenyewe hawezi kukujengea hiyo tabia, maana tabia hiyo ya utakatifu ndiyo itampa yeye kuingia sasa aweze kukuongoza, kukushauri, kukusaidia na kuyafanya yale mengine, faraja na mambo mengineo. Sasa sisi tunataka yeye afanye iliyo kazi yetu. Kazi yangu mimi ni kuyatengeneza mazingira yake kwa kujenga tabia hiyo, na hiyo ina maana kwamba ni mimi ndio nitaifanyia kazi. Naifanyiaje kazi? Nitaifanyia kazi kwa kukubali kulitendea kazi neno ambalo tumepewa. Kwa hiyo ninapolitendea kazi neno, ndipo ambapo tutaweza sasa yale maisha, kwa sababu neno ndio litakuwa sasa linashughulika na mimi na kuyafanya maisha yangu, kwa sababu nimelipatia nafasi na kufanya maisha yangu yaanze kubadilika, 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 kubadilika mpaka nifikie hatua ya kuona sasa, unaona tu kwamba umefika katika hatua nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa jinsi hiyo tunakuwa ule uvivu ambao tunakuwa nao sisi tuliookoka ndio ambao unaotufanya tunayatamani maisha matakatifu, tunatamani Roho wa Mungu akae na adumu ndani yetu, lakini inakuwa ni ngumu kwa sababu mimi sifanyii kazi ninachotakiwa kufanyia kazi hata iweze kufikia hatua hii. Mimi ndio natakiwa nijenge hiyo tabia. Hiyo ni shughuli yangu. Mchungaji hawezi kukusaidia, wala mtu, wala rafiki, wala muumini mwenzio, wala utumishi wa aina yoyote hauna uwezo huo aina, ila wewe mwenyewe kwa kupitia neno. Sasa kwa mtumishi wa Mungu utalisikia neno akilifundisha, ila kwa kujenga tabia inanitaka mimi. Kwenye neno Biblia nitalisoma neno, lakini kulisoma neno haitajenga tabia ndani yangu bila mimi kufanya maamuzi ya kujenga hiyo tabia. Kwa hiyo sasa ina maana hakuna mtu nitakayeweza kusema kwamba Huyu ndio alinifanya nisiwe hivi, kwa sababu ya huyu sikuwa hivi. Hapana, ni kwa sababu yangu mimi mwenyewe, na ndio maana nimeshindwa kuwa hivyo. Kwa hiyo leo tuweze kutambua ya kwamba natakiwa nifanye hilo, nijenge hiyo tabia ya kuwa mtakatifu kama anavyosema katika waraka wa kwanza wa Petro sura ni ya kwanza na mstari ni ule wa 16 ambaye nimetoka kuisema sio muda mrefu uliopita. Asema, kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Mtakuwa watakatifu kwa maana ama kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Kwa hiyo ukisikia hilo neno mtakuwa kwa kuwa mimi ni, kitendo cha mimi kuingia ndani ya kumkubali Kristo na nikaingia ndani ya wokovu, ajenda ndiyo hiyo ya kuwa mtakatifu. Ajenda ndiyo hiyo na hakuna ajenda nyingine. Lakini ukija ukiangalia unakuta ajenda hiyo imefutika kwa watu waliookoka, ila kuna ajenda zingine ambazo watu wanakimbizana nazo. Watu wanakuja ndani ya wokovu wakiwa wana